Yeah.
No,
Hata si chat za mbali, ni chat za hapa.
no, no, Come on.
Nimwambia aende home. Basi atoke hapo kwa OC, ambie Omondi aende home. Nikamtext, nikamwambia ebu rudi home. Rudi home.
No,
Akanitumia voice.
no, no.
Aloro online pok awinjoga matek.
Unaona venye alikuwa analia.
Why?
Cindy unajua chatting ana recording ya audio.
Oh, I'm working somewhere.
Hananga hiyo time.
Nisimo nataka kabisa.
Yeah.
Mano e uamuzi na. Mano e uamuzi na. Ok anyal bedo gi nyathi ma wuon gi odampa. Ok dwa winjo wachna. Koro aamua tu mondo agol agola ijno mondo abed free. Anyalo timo gigena. Mano e uamuzi na pare.
Mi nikamwambia aende home. So kutoka saa hizo sijui alitoa ama hakutoa. But mimi what I know, nimemuona hivi physically. Cindy changed, alikuwa na mimba. I mean there was no mtoto. Wewe ndio unajua Cindy mwenye
So you're headed to Rosie's place on
Cindy wakati
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama wenyewe walikuwa wanapendana. Hata wewe Evans utapenda uende kwa mtu na atampe na ego yako. So if you are to talk to them, ambia tu Cindy ukweli, kama watarudiana, ampe tu heshima yake. Ile siku atapata job, it's fine. They will still be happy.
But you don't remember like Cindy alisema kwa Boscan ati ni mara nyingi kama umeshamalizana na Omboka alikuwa anaenda anapiga magoti kwa King akimwomba msamaha.
That's my opinion.
Alisema behind the curtain she used to perform wifely duty
Sasa then walifanya vibaya, walikuwa wanafanya vibaya both of them. Kama walikuwa wanarudi wanaambiana msamaha, wanapigiana magoti, they should not. Hiyo mboka walienda is the wrong thing because leo ukuje upige magoti, kesho nipige magoti, kesho kutwa nipige magoti, surely
But sasa King alikuwa na option ya kusema hataki hiyo boka yenye walikuwa anapiga na Cindy kama ilikuwa inamuaffect.
it becomes toxic.
Angemwambia tu.
Sasa hatuwezi jua sisi wote wawili. We can't know what triggered, what happened between the two of them, ndio ifikie mahali ilifika.
But usikii ati
Cause hapa hata iko beyond hao watu wawili, kuna mtoto alikuanga involved hapo, at least wangeconsider huyo mtoto kuliko kuweka mambo yao in between an innocent child.
Yes, they should consider the kid too.
But usikii King alikuwa anapata pesa, alafu akipata hiyo pesa sijui ati alitumia Jenny 15,000, ati alikuwa anatumia tu wanawake pesa nyuma ya mgongo ya nani, ya Cindy. Alafu napata Jenny anaenda anafungua live, anaanza kuongea sarcastically, watu wenye walikuwa wanashikanisha walikuwa wanajua kumbe anaongelea Cindy.
Evans, you just talk to your sister, just check on her and then just talk to her.
Mmemaliza?
Yeah, thank you.
Oh, you're so hard on me.
Haya.
Yeah. Hello?
It's good sometimes kupea watu opinion, waongee opinion yao.
You busy?
Pia wao wamesema tu opinion yao, si ndio? Mimi pia niko na opinion yangu. Wewe penye umekaa hapo pia uko na opinion yako.
Why you just why you giving me the chance to love you?
Kila mtu ako na opinion yao, si ndio? Sasa mnangoja opinion yangu.
You know that you trust me person. If I wasn't I wouldn't tell you that I have a wife.
Opinion yangu ni ukweli. Unaona? Opinion yangu ni ya kwanza, King Master na Cindy kupatana. Number 1, hawakupatana kwa njia ya kupendana hawa wawili.
Trust my words.
King Master alienda kuombwa pesa ya sapa, akapeana.
If you trust me in time, then I'll accept it.
King Master akakutana na dem kwa club, wamelewa, wakaenda wakalaliana. Kumaanisha alikuwa maybe hata na at the same time King Master anadate Jenny mmoja. At the same time huyu Cindy pia anataka mtu mwenye anampenda. So it was a love that this man didn't love Cindy. Cindy give love excess, na kuona huyu mwanaume ako shagala bagala akamshikilia, na kumshikilia njia yenye Cindy angemtumia kama content creator ni kuchapa na yeye content. Unaona, ingawa hata uni at break kuna pesa ni kweli nimebaki nayo. Na huyu mwanaume pia akapiga hesabu, akaona wewe unanitumia kwa kupata pesa, wacha nikupe wrong advice, nijifanye na kupenda zaidi, twende tununue gari. Si wameenda wakanunua gari. Mwanaume ameona ili ni kupunish na kuacha na hiyo gari. Unaona? Nitakuprovoke maybe siku moja ufanye kitu yenye at least nikipeana kwa public, the public will sympathize with me. Unaona? That is what has happened. The public has sympathized with King Master now. Cindy is amewekwa kwa ile position King Master alikuwa na ana plan. Amemweka kamwacha kwa kona ingine hapo hivyo.
Smiley.
Either utafute njia yako urudi kwa contract yako na uendelee na mboka yako, ama ukiwa pia lazy utaanguka zaidi.
Why smile? My
So saa hii ndio
I'm just lying down.
ile place yenye Cindy yako kwa ratili.
You okay?
Asiposimama na imani yake na vitu zake vizuri kuplan, she will make bad decision na itamaliza kabisa, inaweza cause hadi death
Yeah. I think so.
asipopata mtu wa kumuongelesha vizuri.
If I don't, I can get it.
Unaona? Huyu kijana alienda hapa, hakuenda kwa njia ya mapenzi.
Let me
Unaona, juu amekuanga na sijui Jenny, sijui nani, akakaa kwa Audrey, kwa Audrey mwenyewe, Audrey mwenyewe ana complain, analeta wanawake, the same same Audrey ana complain huyu mwanaume handi job, the same same Audrey anasema huyu mwanaume kuna yale vitu zenye haziendani, hazikuwa zinaenda vizuri, zenye zinafanyika kwa Cindy na Audrey mwenyewe anadhihirisha ni ukweli.
I know, but I don't know the exact Yeah. Okay, let me. You're welcome, baby.
Unaona, Cindy was desperate and confused. Remember, pia anataka aonyeshe Don Gray. Cindy mwenyewe anataka aonyeshe Don Gray she can move on, you know, she's capable. Unaona, sasa kwa hiyo njia Cindy got the wrong person. Na the wrong person pia alikuwa kwa ile hali ya maybe ameona amekaa kwa nyumba ya Audrey mara mingi, he need to shift a location ya kuishi. So of course utakuwa humble. Juu kuna vitu zingine huwezi niambia wewe ni mwanaume, Cindy anakupado kwa kamera hata kama ni content. Kuna vitu utamwambia, hey, hata kama tunachapa content mke wangu, but ulikuwa unapata huyo mwanaume na give, anapeana tu, akutuo yoyo, hawezi juu alikuwa anajua. So the whole game, it is real game, but watu wanacheza na akili yao ni akina nani? Nyinyi. Ya kwanza ma sponsors, ya pili watu wenye hawajui kuelewa kitu. The whole game it was planned and the key master of this is King Master. Yeye ndiye alikaa tu akaangalia maisha yake akasema, kwa Audrey nimekaa sana. Yenye sasa huyu msichana maybe anaanza sasa kucomplain. Juu walikaa yenyewe walikaa. Na Audrey has been complaining. Audrey alikuwa anasema, nilisikia Audrey keenly akiwa kwa live yangu akisema huyu mwanaume hakukuwa anaenda anaamka. Audrey alikuwa anasema King Master alikuwa anaamkanga saa 5, Cindy ana complain King Master alikuwa anaamka saa 8.
Sasa I think that laziness imetoka kwa mahali alikuwa anafanya kazi, alikuwa amezoea hiyo maisha yenye anakaa, anafanya kazi kidogo na anapata pesa. Au ungemuona baada akikuja live anachambana na kila mtu, ako kwa nyako, anacharaza Peter Kioi baada akiwa huko majuu, unaona? So time amekuja hapa ameona like hii time ya social media iko, but kuna bills, unaona? I've used my money. Juu King Master hata relationship unakumbuka hapo awali, hapo tukianza anza King Master wakianza na relationship na Cindy nilipinga. Juu huyu ni mtu mwenye nilikuwa najua mimi natembeanga kwa Ojawa. Mnajuanga usiku silalangi. Ani ajawa niko kwa hizi club, nilikuwa nakutananga na huyo mwanaume huko. Unaona? Na si mara moja mara mbili. Sa nilicomplain, nilikatanga kabisa, nikasema kama huyu ndio, lakini dada yangu akaniambia aje, mimi niko na bibi, alinijibu vibaya, so I had to pull back and agree because of my sister. Yenyewe tunaangalia huyu kama huyu amekubali, huyu sister yetu pia tunajua udhaifu yake, tunamwangalia tunasema hey, kama huyu amekubali huyu, si basi waende. Juu tukijaribu kumchanua tukimwambia mahali unaenda ni pabaya, sisi ndiye anarudi anatutusi. Unaona? Unaona? Mimi nilipinga hii ndoa kutoka awali, nilipinga hii ndoa nikasema tu hii ndoa italeta shida hapa mbele. I wasn't seeing the moment at that time. Nilikuwa naangalia mbele, their future, because I know my sister. Sister yangu naye najua. Huyo najua kitu inamuogopesha, najua kitu inamweka chini, najua kitu inamuinua, najua kitu inamjenga, najua kitu ukitumia ataelemika kama Cindy. Huyu namjua, huyu ni siri yetu. Juu hata mimi nimemlea. Unaona? Huyu najua udhaifu yake. But this stranger sikukuwa namjua vizuri. Juu kwa njia, hata kama nilikuwa namjua, njia yenye nilikuwa namjua nayo haikukuwa njia ya uzuri. Juu ya kwanza namuonanga kicharazana TikTok. Number 2, why mbona amekuja hapa na akakuwa humble? Akakuwa humble. Is not, you guys don't know King Master. King Master akiongea hivi, akianza kukutusi, akinguruma, huyo mwanaume unaweza toroka kama hujakutana na yeye kimwili. Unaona? Kama huyo mwanaume hujakutana na yeye, you know King Master alitusingi Peter mpaka Peter kanyamaza. Peter Kioi alitulia. Alitulia. Nyinyi watu hamjui kitu, labda mnaona na and Nyako, na hata Nyako aliwaambia, kama Nyako mwenyewe, Nyako aliwaambia, you don't know that King Master. You don't know. You don't know completely. You don't know. Sasa nyinyi watu wenye wamemjua kwa hii njia ya Cindy hawamuelewi. Hawamuelewi, hawamjui hata juu maybe hawa ni watu wenye wameshindanga wakisympathize na Cindy, they understand Cindy the way you are. Unaona? Unanisikia? Hawa ni watu wa Cindy. Sasa unajua amekuja, hawa watu wa Cindy ndio wame brainwashiwa tena, wanamsupport. Unaona? Ukiwa na akili utajua, na usipokuwa na akili hautatulia ili unisikie. King ako na matusi yenye hata Cindy mwenyewe hawezi fikia. Akiamua sasa anataka kutusi Cindy, anaweza tusi Cindy mpaka aende alale. Nyinyi mjuangi mbona anaitwa King Master? Mbona alijiita hiyo jina? Huo mwanaume ana nguruma. Unaona? Unasikia? So kama wewe nisikia, wewe enda kwenyu. Yeah, juu hata you guys don't know those people. So those people wamepatana content creator and real life pretender, like real survivor. King Master is a survivor. He can survive in every environment, iwe ya umaskini zaidi, iwe ya utajiri zaidi. That guy can survive. He's a survivor. He knows how to play things. He knows. He knows. He knows how to play things. Nyinyi mnaweza dhani Cindy oh nini nini. That guy is Ameacha Cindy mahali pa isipokuwa wisdom na good planning itaenda imalize Cindy. Wewe huwezi elewa. Yeah, huwezi elewa. Saa hii ndio umeona King ako na matusi na uko kwa follow back yangu. Wewe hata ujui anything, hata ukiulizwa jina ya King ya ID ujui, na uko na kierere kwa comment section. Ni mimi umekuja kunisikiza ama wewe ndio umeleta opinion yako? Mbona sijakupandisha juu? Yo. Kwani unatuambia nini? We kama uelewi, endo ufungue baba shop. Uanze kunyoa watu. Yes. King anajua kitu yenye alikuwa anafanya. And you trust you guy. Mimi venye nimejua Cindy, Cindy amechezwa. Cindy amechezwa. Cindy amechezwa. Cindy amechezwa. Cindy amechezwa. Cindy amechezwa vibaya sana. Ni nyinyi mmeniuliza. Sasa uko kwa follow back Julie. So who is a fool? Who is a fool? Cindy ndiye amechezwa. Hata kama alikuwa main character. Remember hata characters wanachezwa bwana. Ya amechezwa kwa ground, behind the camera, planned. Cindy mchawi, wewe enda upeleke uchawi yako huko. Wewe ushaona mchawi mwenye ako TikTok kama Illuminati ndiyo ilifungwa juu ya nini? Everything is expensive, hadi uchawi Cindy cannot afford that. But sisi kama Team Evans tulikataza Cindy. Tulimwambia wewe mwanaume, akakuja akatutusi, akatusi mpaka wazazi. Juu tulikuwa tunamzibia vitu zenye walikuwa nayo. Bro, nakushukuru. Sawa sawa, haina noma. Yeah. Tulimuona. Tulisema tulipinga huyu jamaa sana. Ye mwenyewe hakusikia, ikaenda mpaka to an extent akatutusi. Unaona? Sasa pia asiposikia saa hii, asiposikia kitu yenye nilimwambia, mimi nitanyamaza, I'll just pull back because you don't have to force anybody, si ndio?
Ora nigochne Bible. Ana remind nigochne Bible.
Yeah. You don't have to force. Saa hii ako mahali pabaya, asipotumia akili na vitu zenye tulimwambia. In fact vitu nilimwambia tushamuona, tushamwambia. Tulimuona ya kwanza akatutusi. Yeah. Saa hii naye amerealize akakuja aka yeah. Sasa kazi yenyu tu mimi nawaombea tu, mumuombea kwetu akuwe tu atumie akili. Akitumia hiyo akili yenye alikuwa nayo na yenye nilimuongeza iko sawa. But mambo ya mtoto I don't know juu mimi naongea tu kipato, mimi najua. Wewe pia unajua, wewe unajua yenye umesikiza, mimi nimejua yenye nimeona na yenye najua yenye niko ya ukweli. Jana alinipigia simu. Mimi hata nilikuwa nadhani maybe ako live. So kunipigia simu akaniambia, "Hey Evans, siwezi kaa, King ananionyesha madharau." This exact words aliniambia. King ananionyesha madharau ingawa hata tumeachana. Mtu aonyeshanangi madharau hivyo. Imagine alikuwa ananiambia Cindy must go, anatusi matako yangu live. Mimi tangu tuachane sidhani kama nimemtusi.
The baby is
Hivyo ndio Cindy aliniambia, nikasema oh. Nikasema, nikamuuliza juu alini video call na alikuwa amefunga kitambaa kwa kichwa hivi kama Muislamu. Nikamuuliza na uko wapi? Sema na uko si ameenda kutoa mimba ya mtoto. Nikamwambia niko mahali, ngoja kidogo. Nikamcall back, akushika tena, nikamcall, akaniambia ati anataka, nikamtext. I think wapi simu yangu? Nikamtext. No.
No,
Hata si chat za mbali, ni chat za hapa.
no, no, not you. Come on.
Nilimwambia aende home. Basi atoke hapo kwa OC, ambie Omondi aende home. Nikamtext, nikamwambia ebu rudi home. Rudi home.
No,
Akanitumia voice.
Aloro online pok awinjoga matek.
no, no.
Unaona venye alikuwa analia.
Why?
Cindy unajua chatting, ana recording ya audio.
Oh, I'm listening somewhere.
Hananga hiyo time.
Nisimo nataka kabisa.
Yeah.
Mano e uamuzi na. Mano e uamuzi na. Ok anyal bedo gi nyathi ma wuon gi odampa. Ok dwa winjo wachna. Koro aamua tu mondo agol agola injno mondo abed free. Anyalo timo gigena. Mano e uamuzi na pare.
Mimi nikamwambia aende home. So kutoka saa hizo sijui alitoa ama hakutoa. But mimi what I know, nimemuona hivi physically. Cindy changed, alikuwa na mimba. I mean there was no mtoto. Wewe ndio unajua Cindy mwenye
So you're headed to Rosie's place or your
Cindy wakati alinunuanga gari alisema alinunua gari ile ya kwanza. Hakusema mpaka wakati yeye mwenyewe ndiye akakuja akasema.
you're headed to your place or Rosie's place.
So Cindy can tell you anything. Don't be trusting with everything yenye nakwambia.
Okay.
There is the truth na I mix na lie so that upate kitu ya kusema.
Okay. Why?
Haya, nimemalizana na watu story na Cindy. Mtu yote mwenye anaongelelea, nimejibu swali zenye mmeuliza yote. Turudi kwetu sasa.
Do you see me?
Mtu yote mwenye ataongelelea tena mambo ya Cindy, kanyaga block huko. Hawa wamepanda request sana. Yeah.
Do you see me?
So sisi pia tunasema kitu yenye tunajua na kitu yenye tunasikiza.
Okay. It was your phone, not mine.
Ukiniuliza na kujibu. Sawa? It's not like
It was on your side, not my side.
sasa nyinyi wote mnataka nini shwali?
You're out my son.
Yes, Babi, unakuja ya kwanza una mute kwa live yangu. What is your intention?
Mambo Evans,
Poa sana.
nilikuwa nataka tu kukugotea.
Asante. Nimepokea.
Sawa.
Haya. Haya, Judith. Judith.
Sasa Evans,
Yes. Poa.
uko aje?
Niko poa. Nyinyi wote sidhani kama mko na kitu ya kusema. So wacheni kutuma request. Chairman, how are you? But tukiangalia vitu,
You're my woman.
Hello?
You belong. You belong to me.
Oh, sawa. Nakupata shortly.
ngoja, kuna mtu anasema hebu mtap tap tufike 20K.
Sawa.
Kwa mali safi huwezi panda hivi. Mimi nawapandisha.
No, no,
Nilikuwa na kitu ya kusema. Sasa nawapandisha na muongei.
no. I'm not bored because of you. No.
Na muongei.
Evans, mambo.
Poa.
Yo, listen, I'm not bored.
Mimi nataka kukushukuru haki Evans, uliniokolea ile siku ingine hapo. Unanikumbuka kweli?
I
Tulikusaidia na nini?
Mimi ni yule chama mwenye nilikupigianga simu ukanitumia panji na kushukuru sana Evans.
Ya watermelon.
Hapana, ile siku nilikuwa nakwambia nilikuwa nataka pesa ya rent ukanitumia panji juzi.
Oh, ulilipa nyumba?
Nililipa utoka kama siku mazaa lakini nimecharibu iliniokolea by the way.
Haina noma, haina noma.
Nakushukuru, nakushukuru bro, nakusupport niko hapa tu na wewe.
Sawa sawa, haina noma.
Sawa.
Haya. Guys, that is Waziri. Haya, haya, haya. Jazz.
I'm sorry.
Wow.
Mambo. You know kidega live.
No.
Ni wewe.
Isaka nalala.
Ni wewe.
Eh,
Nango.
nitawaambia nini? Yeah, nitawaambia nini mimi?
So Evans, continue with that heart. Be blessed. Okay.
Okay.
Sasa nani alifukuza Joy? Watakasirika na mimi. Mtu anadhani tu nilimtoa, si ndio?
Baby girl, what's up?
Ule Joy Joy, ule gifter wetu.
What? You call me when you get to the house, okay? Bye.
Haya, ili mtoke kwa guest. Kama unakuja kunitumia thao ndio upande hapa juu. Kama unanitumia pesa ndio upande hapa juu. Juu sasa mnanizoea.
Akui Nairobi.
Nataka muende mubaki watu so.
Ako Mayu.
Hey. Think about the times
Kama unanitumia thao. Juu sasa mnanizoea, mnakuja tu hakuna kitu.
Yani nothing more so you come up at the yard.
Baby, take up the
Kama unanitumia thao. Thao imenitosha rider wa Kindukulu.
baby. Number 65.
Acha nione nani ako kwa guest. Juu mnanizoea sana. Acha nitoe hawa kwanza.
Nobody enough. Ba.
Bye.
Mimi nachanganyikiwa. Hii nyumba video imetolewa. Hey. Guys, wametoa video, hebu mnitapie. Wametoa video. Ala. Guys, wametoa video. Guys, wametoa video. Video yenye inasemekana Chinedu alisindikisha nani kutoa mimba imetolewa. This video is wameitoa. Wametoa. Yenye wameweka picha ya Chinedu wakiongea pale, Chinedu ndiye alipeleka Cindy kutoa mimba, video imetolewa. I think kuna mwenye ameongea ama Chinedu mwenyewe, cause Chinedu, first of all, jina yako ime But I know you have nothing to lose, mama. You have nothing to lose. Yes. So wataanza kusema Chinedu ndiye anasindikishanga watu kutoa mimba, Chinedu anatoanga watu sijui nini. That was a very wrong decision that you took, Cindy. And one day, mark my word, Cindy will blame you. Na Cindy atakuja kusema wewe ndio ulimpea advice kutoa mimba. Na kuna venye utaruka. Guys, if I'm lying, say I'm lying hapo. Cindy atakuja kusema Chinedu akilia machozi. Chinedu ndiye aliniambia niende nitoe mimba. Mtaona Cindy atakuja kusema, hebu naomba mnifollow Chinedu, na atasema hata Chinedu ndiye alimpea. Kawera, mimi saa hii sina masaa ya kuco-host. Niko busy na pea watu wangu time is. Nimeingia hapa late. My people, they are really missing me. Guys, kama hujanifollow ni follow, kama huja like video zangu like video zangu. As much Cindy amekosana King Master. Cindy, ungezaa huyo mtoto. Najua ulilea mtoto wako kwa shida. But Cindy, you made a wrong decision. King Master labda hata hakukuwa ame move on. Hakuna mwanaume anakatanga mtoto wake kwa maisha yake. Aya, King Master naye alidanganya Cindy waende wakanunue gari ya loan. Nilikuwa najua ni gari ni cash. Hizi pesa za TikTok hapa, hebu mniambie, mnitapie, mnishare the live. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa kuchanganyikiwa. Wengine wanasema Cindy ako na family planning kwa mkono, wengine sijui alito, lakini Bosskhan akaongea chai yoyote inakuwa ya ukweli.
I'll never have a such friend. Me, even if you are my friend na unataka kwenda kutoa mimba, I cannot support you. What if huyo msichana angekufa? Niambie tu, what if Cindy angekufa? Guys, tuna tap. Guys, sikizeni, tuko watu 280. Mnitapie nifikishe 30,000 likes, nipandishe guest. Na before tuendelenge, tukiendelea, naomba mnifollow, mlike video zangu, mcomment on my video, mnunue vitu. Niko kwa duka, after ombea tutauza. Wenye mtaka manywele, manywele ziko available. 32 inch 40 ziko hapa, mimi nitawavalia mtaona. Before tuendelee, don't ever have a such friend mwenye na kuadvise. Mimi nimemeet Chinedu, nimeongea na Chinedu. And Chinedu anajua Gigi ni nani na anajua Gigi kenye anaweza fanya na kenye Gigi hawezi fanya. She knows me very well. But I never thought that Chinedu she can do such things. Hata mtu mwenye ajenda shule hawezi fanya kitu kama hiyo. Sasa hii wakianza kumtusi sasa for example, sasa hii tukifungua live tuseme Chinedu amekuwa akitoa mimba, nani atapingana? Nimeuliza tu swali right now, nikianza kusema ati Chinedu ametoa mimba, mtabisha kweli juu hiyo route ya kwenda kutoa mimba? How can you my goodness, that was very wrong decision. God favors, unasema why we are in serious issues. Mmejiuliza Cindy angekufa, Chinedu angekuja kusema Cindy alienda kutoa mimba, yeye ndiye alimpeleka? Hakuna. Na hivyo ndiye angepotea. Na hivyo ndio Cindy angezikwa. Cindy, uko na mama yako, uko na relatives wako. Hii urafiki wa TikTok hizi siku moja itakuja kuwa lead pabaya na tamaa iliua fisi. Guys, tuendelee kutap tap na nataka nipandishe guest. Sijapenda hii mjaluo kuja nitranslate hii mambo. Sijapenda hii story and I'm so disappointed.
Piga. Hii ni dawa ya
I'm so disappointed with the Chinedu.
mimba. Hizi ni dawa nimetoka Kilimani.
Yeah,
Mimi I don't care about what people judging.
I know.
Hii ni dawa, sio moja.
Usiwaonyeshe watu wasije wakatoa mimba watu wengine, usiwaonyeshe.
Guys, hebu taponi mpaka 30 tupandishe guest tuongee.
Ingine.
Ficha ficha kwa umbali, wasikuangushie nani ya akaunti yako.
Hizi ni madawa.
Ehe, pole sana. 40K na chini ya meza.
Ni ya ulimi.
Ndio naona.
Karibu.
Ya ulimi.
Ah, kweli.
Nikwambia nitatoa.
Leo kuja ongea customer.
Ishatoka, ishatoka. Hapo ni ya ilishatoka hapo, ni tu ukae na energy ya kutosha.
Nitatoka.
Pole sana, uzuri muongee ukweli na watu wakujaji sasa wataamua wenyewe, but as long as ukweli umetoka moyoni mwako, wewe ndio unajua ni mangapi ambayo umeyabeba, na wewe ndio mama, yani sijui hata niongee kitu gani, but
Yes, we have the black one.
Nitakuambia kitu tulikuwa tunaongea.
Unataka gani? The black.
Tunaongea kwa scan.
ndio,
Tunaongea tunasema leo tunaenda kutusiana ili tupate pesa. Hizo nyakati zingine.
ndio,
So, saa hii mtu hawezi fikiria hata niende job kama mwanaume.
Let me see.
Hata hawezi fikiria. Nilikwambia
No, that is a suit.
hii ni dawa ya kutoa mimba.
Yeah, we don't have it. We have only the other ones.
Hizi ni dawa nimetoka Kilimani.
And that one down, eh?
Mimi I don't care about what people judging.
I know.
Hii ni dawa, sio moja.
Usiwaonyeshe watu wasije wakatoa mimba watu.
Guys, that was, hiyo ilikuwa wrong decision yenye Cindy alifanya. Guys, naomba mnitapie. Naomba mnitapie. Mshare the live, follow my live. I'll never wish to have a such friends. Because that was very wrong kama Cindy alienda kutoa mimba na Chinedu ndiye anamsindikisha.
My question penye inaniuma na swali yenye inaniuma, Cindy angekufia huko ama angepata shida, Chinedu angefungua mdomo wake hapa kwa TikTok. Follow me, sikukutusi, ni hasira tu, nisamee ndugu yangu. Please forgive me. I don't know what came through for me. That one last price 40. Yeah, 60, but last price we give you 40 because the promotion has started. And we have another one there. The blue ones, those blue ones also. And that one we had it, we are selling it at 120.
You had it?
Yes, 120. But if you like, you make a deposit, then we bring for you.
If I make a deposit, like in how many days?
Yeah.
Because I need a deposit
If Friday, which color do you want?
Navy blue.
Navy blue. But it's a suit.
Yeah, it's a suit.
Okay. Which size? Yeah, anapeana deposit nana na nini. It's 120. Guys, acha nipandishe mtu mmoja hapa kwa guest. Anasema nini? Mmepanda juu mmenyamaza. Tuko kwa kesi ya Cindy.
Eh. Sasa Gigi, mi nilikuwa nasema, mbona alikuwa nasema ati ako na ball, ati alafu amewekewa family planning kwa mkono na ameambiwa ati haita affect hata hiyo mimba. Tangu lini mtu anawekewa family planning akiwa na nini?
Family planning anakuwa na mimba. Wewe ulisikia wapi hiyo mambo? Mimi nimechoka na TikTok.
Gigi, alikuwa live jana, sivyo? Ndo vile alikuwa anasema kwa live
Eh, alisema hivyo.
Aje. So pia Chinedu anakubali tu alipiwe jina hata alisindikishana kwenda kutoa mimba. Au
Gigi, uko sure aje Chinedu ndiye alimpeleka?
hapo pachine du, sijajua
na Chinedu, si kuna video Chinedu aliongea kwa live yake akasema yes, nilimkataza Cindy nenu. Kwani amjiona hata video mali na pleshiwa wakisema Chinedu, si hata nani alisema jana Boscan.
Na Cindy kulingana venye anaongea tunakaa mwenyewe ndiye alijipeleka.
Sasa wacha niulize kwanza, mtu anakuja na family planning na anatoa mimba, anashikaje mimba aje?
hiyo ni mimba alitoa akawekewa family planning.
Ama utatoaje mimba immediately na uwekewe family planning?
Hiyo bado ako na ball.
Wacha niongee.
Ongea, mimi nimechoka.
Daktari kuna dem mwenye alikuwa ameenda kuwekewa family planning akajipata kona ball, daktari akamkataza ati hawezi kumwekea family planning juu ako na ball. Huwezi kukuwekea family planning kama uko na ball, it will never happen. Ama labda wangundue kuna kama coil. Coil unajua wanaweza kukuwekea vibaya na ukuwe na ball, watakutolea, wanakutoleanga hizo nini family planning. Hawatawahi kukuwekea family planning kama uko na ball, hawatawahi.
Nani ni Mjaluo hapa? Hello Gigi, nani ni Mjaluo hapa? Msikie hii kenye alikuwa anasema, alafu mtuambie. Nipleishe. I'm good. Nani ni Mjaluo translate eh? Mjaka apande juu, mimi nimechoka.
Tupandishe huyu dudu.
Nimechoka na TikTok, wacheni niwaambie. Na nikikuja kufuatilia tena maneno za watu, kichwa changu haifanyi kazi. Juu tuna confuse. Sasa Cindy atakuja ku. Aya, nani anataka kutranslatea? Eh?
Niko hapa. Niko hapa.
Aya, sikia. Aya, sikia kama Maya.
Watu wengine usiwaonyeshe.
Hii nyingine.
Aya, wacha niwaplayishie. Msikie, alikuwa analia vibaya sana. Inakuja.
Yeah.
Na yeye alinipromise after tumechukua hiyo
Sauti yangu iko chini, ngoja kwanza nitengeneze. Guys, meanwhile tuna tap. Me I will never judge Cindy, but hiyo story za kutoa mimba hapana. Mbona hizi
So ina maana unadaiwa 1.2 million.
hapa ni kwa gari anadaiwa. Acha nisongeshe.
walisema nalipa pole pole pole
Guys, nataka mniambie kama mnanisikia vizuri. Haya.
pole pole pole.
Yeah.
Na yeye alinipromise after tumechukua hiyo gari
Ndio. Ndio.
tutasaidiana kulipa, tutasaidiana na plus interest.
Kwa kazi gani bwana? Sasa alikuwa hana kazi yule. Alikuwa hana kazi, ni kusaidia vipi na wewe?
Hi Lea.
Sasa si alisema ataanza job, aliniambia ataanza kazi. Mimi hakuna kitu yenye nawaficha.
Ngoja Kijaluo utasikia.
Hiyo gari hata naenda ndio hizi details ziko hapa. Wenye anasema ni mboga, sio mboga.
Ajija.
Agreement
Hata nahurumia Cindy sana. Namhurumia Cindy by the way.
Unajua watu wengi walikuwa wanakufuata na kuambia kitakuramba kitakuramba, unawatusi. So ni hard time ili urudishe watu wako pamoja, uweze kuambia I'm so sorry kwa sababu walikuambia kitakuramba ukakataa.
Thank you for following me guys.
Ili hizo damu ni damu. Oh, okay. Uombe tu samahani, maisha mengine ulikuwa utaki.
Thank you for following me guys.
Na mimi nataka kuanzia leo client upunguze kiburi na dharau, utaishi na kila mtu vizuri. Hiyo
Guys, to tap tap jamani.
nayo ni mapenzi na sijui wenye walikuwa hata wenye wanasema mimi ni mchafu, wanasema mimi sijui hizo details yeye ndio ako nazo, ndio hizi hapa. Mwenye anasema ni mboka, mimi naweza chapa mboka na nani? Hii ni city moto ya Mombasa, hii ni agreement, hizi ni agreements hizi hapa.
Guys, acheni niwaambie Cindy al disrespect King Master sana. Na mwanaume ukisham disrespect akipata mahali penye anawekwa vizuri anaenda. Hata Cindy alikuwa anaita King Master broki broki, wacha kukula, wacha nini. Zilikuwa content walikuwa wameelewana behind the camera. But King Master kwa real life ya King Master hatuoneshi kama ni mboka. Tuta analyze, tulia.
Na ulituambia umemweka next of kin. Is it true? Au ni
Si ni next of kin juu tulikuwa tunasaidiana. Si ni next of
unamwekaje mtu? But ulimweka kabla hata hajaanza kukusaidia, uone kama ni kimakosa hivi. Kwa mfano, mimi sikuombee mabaya, ukidondoka sasa hivi gari yako zinachukuliwa na yeye.
Ati naenda kumtoa immediately.
Ala, kama tulivyotoa
Hiyo ni kazi kidogo, hiyo kumtoa next of kin.
kama tulivyo
Hiyo gari inaenda kujilipa one year naweka company.
Yeah, wacha tutatafuta mtu.
Hata nilikuwa nataka ni hiyo ndogo ati nilipe nayo nimalize. But hiyo gari ndogo unajua niko na logbook yake, so hiyo siwezi.
Cindy ameenda amenunua gari ya 4 point sijui ngapi, pressure za TikTok. Pressure za TikTok wanadamu ndio hii penye inakuweka. Hebu naomba mnitapie. Mmeona? Mmeona? Ama muoni? Are you guys seeing what is going on?
Mi hata nimechoka na hii chai. Nimechoka.
Wacha niongee kidogo.
Ongea mama.
There is a time that I was pregnant and my schoolmate akakuja kuniomba susu aende adanganye nao boyfriend wake ampatie pesa ya
Aya, sikieni hapa. Sikieni hapa venye Chinedu aliongea.
Mimi ndo nilikuwa na babysit Cindy. Cindy used to cry, guys. Cindy used to cry. Nyinyi mnafikiri vitu zenye nilikuwa nafanya ile na nawaenjoy hapo kwa kamera na dance. I swear. Cindy used to cry on my WhatsApp. I swear before God. Msikie Cindy vile
Guys, tap tap.
talking nikimpembeleza. Ukiona amefanya hivyo. Cindy didn't want to do that. I swear before God. She didn't want to do it. Mungu moja. She didn't want to do it. Get it from me. She didn't want to take that step. Na msiseme ninamtetea. Najua ni maovu amefanya. But mimi kama mimi
Wenye mmeniuliza hapo, Gigi, are you sure Chinedu ndiye alipeleka Cindy kutoa mimba? Ndio huyu Chinedu mwenyewe anaongea. Anasema I swear to God, si tunatetea Cindy. Cindy did not take that step. What if, my question is, kama Cindy angekufia huko penye ameenda kutoa mimba? This thing is really confusing. Guys, naomba mnifollow, naomba mlike video zangu. Hii ni video Chinedu anaongea. Imagine standing in front of camera telling people how ulipeleka mwingine kwenda kutoa mimba. Ala. Ala. Imagine kusimama mbele ya kamera na unakuwa witness ati nilimpeleka. Na kama angekufa, tuanzie hapo guys, mmejiuliza kama angekufa. Angekuwa hata rafiki mzuri angemwambia me I'm your friend but I'm not going to take you there. Guys, naomba mnifollow na mlike video zangu. People, they always joke with life. What if anything ingemwapenia? Mnafikiria Chinedu angetoka asema ati alikuwa na Cindy?
Na mbona Chinedu aliamua kupeleka Cindy nini kutoa ball? Ama hakuwa happy juu King Master ako na Cindy? Juu kweli kama ni rafiki wa ukweli,
Lau hata mimi na Lau.
kama ni rafiki wa ukweli ange take hiyo step hivyo haraka. Rafiki wa kweli si wana advice mtu.
Hebu tumalizie msikie.
Mimi kama Chinedu ningefanya nini? Mimi kama Chinedu ningefanya nini? Kusema tu kweli, mimi kama Chinedu ningefanya nini? Kama hiyo ndio mtu ameamua, mimi ningemwambia yake na hapo nataka kuweka. Mimi ningemwambia yake kama hataki kuwa nataka kuweka. And no, before afike hiyo position, wallahi niliongea na Cindy na nikambembeleza, nikamwambia mtoto wetu don't, tupatie mtu time. Umeona amefika hapo. This lady was depressed. Cindy was depressed, guys. Hata msimjudge. I swear don't
Cindy was depressed about what? Kitu ya kwanza Cindy ametuambia walikuwa wanapiga mboka na nani? Na King Master.
judge her. Don't judge her. She used to open her live, mnamuona anacheka anafurahia. Please don't judge Cindy. Kama nyinyi ni wanawake, don't judge Cindy, I swear. Nilitafuta King Master. Nikaambia King Master, King Master, si tukutane tu jioni tuongee.
Guys, mtapia.
Wacha mambo ya social media.
Gigi, Gigi,
Tukutane, remember a child is involved.
Wait.
sasa
Joy. Poa, Joy, give me a second please.
unaona hiyo live ya Chinedu alifungua after ameitwa na Cindy kwa live kuwa akuja ajiexplain kama walikuwa pamoja ama hawakuwa pamoja. Hapo ndio Chinedu akabant akasema uongo, Cindy pia akasema zake, Cindy akamdrop. Sasa from there ndio akaenda akafungua live. Hiyo live nilikuwa mpaka ikaisha. Sasa nini, Cindy alimuuliza tuliwahi patana lini? Chinedu akadanganya akasema si naye tulipatana tu kwa matanga ya Otuoma huko. Chinedu akasema si tulipatana juzi. Hapa naye akasema hii kitu ni uongo. Mmoja akadrop.
Sasa hapo ndo wakasema hapa kuna ukweli. Boskana akaingia akaambia Cindy, Cindy si useme tu ukweli. Hapo ndo Cindy akasema Wakenya nitawaambiaje ukweli? Na aliongea hapo, ndio akaongea akasema vile ilikuwa, lakini sijui shida ilikuwa ni
Alisema venye ilikuwa aje, tu explainie ndio mi pia mi nataka nielewe.
sasa alisema eti yeye haezi shika mimba ya Broki, haezi shika mimba ya mwenyewe, anamuita yeye ni malaya, yeye ni mrogi. Akaongea kwa Kijaluo. Akaongea kwa Kijaluo eti Wajaluo, kwani watu wa roho ni wale wenye wanavaanga nguo ya white? Kwani watu wa roho wanakwanga wachawi? Mnielezee. Kwa nini hamnitetei? King Master sikumpeleka kwa mganga, nilimpeleka kwa kanisa, kanisa yenye mi huomba. Sasa hapo watu wakasema, ah, kwani shida ni nini? Akasema acha nijitetee, acha niseme ukweli, acha niseme ukweli hapa. Akatoa madawa zingine akasema mimi sijatoa mimba, nimeambiwa nitatoa mimba in 3 days, nimepewa dawa. Kile ambacho nafanya sasa hivi ni kuweka tu hizo dawa kwa mdomo, lakini si kutoa mimba saa hii. Saa hii sijatoa mimba. Sasa hapo Boskana akamwambia Cindy, si useme tu ukweli. Ukweli hiyo uma, lakini sema ukweli. Akasema hapana, sijatoa mimba bado. Hapo sasa Boskana akamwambia sasa, kwani kutesa King Master iliingiaje? Akasema hiyo kitu ilikuwa mboka, kila kitu ilikuwa mboka, sio eti hii King Master hakuwa anajua, hiyo ya mwisho ndio haikuwa mboka. Sasa akaamua kuongea Kijaluo, eti Wajaluo wamtetei, yeye si mchawi, kwani kama yeye ni mchawi basi mama yake pia ni mchawi, juu wanaomba church moja, hiyo church yao ya roho, hiyo ya nini ya kupiga madrum. Sasa hapo ndiye akakataa kabisa kabisa, akasema yeye si mchawi. Boskana akamuuliza na nani alikupeleka ukaenda ukatoa mimba? Eti hapana, sijatoa mimba, nilienda Kilimani, sijatoa mimba bado, mimba itatoka in 3 days. Hadi akaenda kanunua test kit akapima hiyo mimba. Boskana akamwambia, Boskana alikuwa na Zoom by that time, alikuwa na Zoom. Boskana akasema kuna blackberry, berry, berry, berry something. Alisema eti hiyo ball ikipimwa, hati ipimwe saa hizo inaweza kaa hata for 2 weeks, inalingana na hormones. Hati inaweza kaa for 2 weeks ndio ishow kuwa ako negative. Still nani Cindy akazidi akaenda kanunua test kit akapima live on camera akaonyesha. Before aonyeshe akalia akasema, ama niambie Wakenya ukweli ama niwaambie ukweli. Hapo sasa before aseme ukweli akashout, kwani mimba yangu inawahusu na nini? Mimba yangu inawafanyia nini? Hapo ndio akashout na Kijaluo, akashout, akashout, akashout. After all akaonyesha, then akaconfess. Live iliisha kama asha confess, akasema kila kitu mpaka akaongelelea story ya gari venye alichukua loan.
Alionyeshana kila kitu, akaonyeshana kila kitu aje ako na mimba.
Eh?
Ako na mimba.
Hiyo mimba, hiyo nini, hiyo test kit venye alitest ilikuwa positive. Ilikuwa positive na alikuwa amewekewa hiyo nini, ni Norplant ama inaitwaje hiyo ya kudunga kwa mkono. Alikuwa na mimba, alikuwa ashatoa mimba. Huwezi wekewa hiyo kitu kama mimba hujatoa, juu alikuwa na mimba, of which huwezi kuwa na hiyo kitu kama uko na mimba. Alitoa mimba. The moment umetoa mimba utakaa for a while ndio ionyeshe kuwa uko negative. Still bado ataonyesha positive hata in the next 2 weeks ama one week, bado atakuwa tu positive na mimba yenyewe ashatoa. Hiyo ndo ilikuwa inakaa ukweli hapo.
Nilimwona kwa video fulani ameonyeshana hapa kitu na amewekewa.
Nilikuwa kwa hiyo live yote mpaka ikaisha.
Na sasa Chinedu anaongea nini?
Ilikuwa
Hebu sikia kenye Chinedu anaongea. Nataka usikize kwa Chinedu makini. Sikia.
King Master akaniambia atakutana na mimi, hakuwahi kutana na mimi, hakuwahi call.
Nataka usikize, sikiza kwa makini Chinedu.
Cindy didn't want to cry. Nyinyi mnafikiri vitu zenye nilikuwa nafanya nenda na waenjoy hapa kwa kamera na dance. I swear. Cindy used to cry on my WhatsApp. I swear before God. We will stay with him even one hour talking, Nikimbembeleza.
Guys, tap and share the live. Eh?
Ukiona amefanya hivyo, Cindy didn't want to do that. I swear before God, she didn't want to do it. Mungu moja. She didn't want to do it. Get it from me. She didn't want to take that step. Na msiseme namtetea, najua ni maovu amefanya. But mimi kama hebu niambie watu 400 mko hapa. Mimi kama Chinedu ningefanya nini? Mimi kama Chinedu ningefanya nini? Kusema tu kweli, mimi kama Chinedu ningefanya nini? Kama hiyo ndio mtu ameamua, mimi ningemwambia weke na hapo anataka kuweka. Mimi ningemwambia weke kama hataki kuwa anataka kuweka. And no, before afike hiyo position, wallahi niliongea na Cindy na nikambembeleza, nikamwambia mtoto wetu, don't tupatie mtu time.
Guys, tutapuni. Sikieni.
Umeona amefika hapo. This lady was depressed. Cindy was depressed, guys. Hata msimjudge. I swear, don't judge her. Don't judge her. She used to open her live, mnamuona anacheka, anafurahia. Please don't judge Cindy. Kama nyinyi ni wanawake, don't judge Cindy, I swear. Nilitafuta King Master. Nikaambia King Master, King Master, si tukutane tu jioni tuongee. Wachana na mambo ya social media. Tukutane tuongee. Remember, a child is involved here. What did King Master do? King Master akaniambia atakutana na mimi, hakuwahi kutana na mimi, hakuwahi call. Which means King Master did, he doesn't care anymore. Unasikia? King Master doesn't care anymore. I swear. Mimi nilitry. Hata King Master anaweza waambia. I tried talking to King Master arudi chini. I tried. Nikamwambia wachana na mambo ya TikTok. Ni mimi na.
Umesikia? Unasema nini kuhusu hapo?
Sasa unaona hiyo live ya Chinedu. Hiyo live alifungua after Cindy amemuita kwa live yake. Kwanza alianza Chinedu alianza iti kwa nini Bosskhan anamtaja na ajui anything.
Guys, before tuendelee, wenye mko na group, mwenye mtaka kuingia kwa group guys, kuna msichana ameuliwa Saudi Arabia, amekatwa sehemu zake za siri, amekatwa na miguu juu ya kulala na kijana wa boss, alikuwa Kemboi. Niko na video sijui lauta hadi watu kwa group na watumie video muone, mnaweza kuwa mnajua msichana, mfikishie familia yake habari. Wamekatwa huyo msichana vibaya sana. Oh, I'm not supposed to do that. Nilikuwa nafaa nifanye nini? It's really crazy. It's very sad. So it's sad, yeah. So Lau, you have to add people in the group. Ama tutaweka kwa group yangu. I don't know Lau which group. Mimi niko na hiyo video. Yeah, I'm gonna put that. Muone, mkishaona maybe unajua huyo familia huyo msichana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.